I want to speak the word of God. Ile Bwana ameweka moyoni mwangu, amenizungumzia na hiyo neno. Then baadaye tukule mwili wa Kristo tuweze kuondoka. We came to worship the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Ambia neighbor yako, neighbor, break the camp. Kama haongei, toka hapo, enda kwa yule anaongea. Mwambie neighbor, break the camp. Yeah, vunja hiyo hema. Bwana asifiwe sana. Yeah, Bwana amekuwa akinizungumzia kuhusu kuvunja hema zetu. Hema inaundwa na mwanadamu. Kuna hema nyingi wakati wa maombolezi. Ya, asante. Watu wanaweka hema waweze kuomboleza, lakini baadaye hiyo hema huvunjwa, haikai milele. Bwana Yesu asifiwe. Haikai milele. Hata wale wanaomboleza mwezi mzima, baada ya mwezi mmoja wanavunja hiyo hema, ishara ya kwamba maombolezi imefika mwisho. Hema ya maombolezi ikivunjwa, unaambiwa usiendelee kuomboleza tena. Hata kama ni wewe umefiwa, hema ikivunjwa unaambiwa maombolezi imefika mwisho, endelea mbele na maisha, endelea sasa kushughulikia mambo ingine. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanaweka hema hata za harusi, harusi ikishamalizika hema inaondolewa, maisha inaendelea, wanaambiwa waende na maisha yao, waendelee kujenga familia. Hawawezi ishi pale kwa hema hata kama ni harusi. Hawawezi kaa hapo, hata iwe ni ya harusi, haiwezi kaa hapo. Lazima itavunjwa, lazima iondolewe. Na hema ikiwekwa pahali, watu wanaulizaga hii hema ni ya nini? Hata kuna pahali nimekuja tukaona hema tukasimama, kuna jukwaa na kuna tent. Nikasimama nione ni ya nini, kwa sababu hema haiwekwi bila sababu. Lazima kuwe na sababu ya kuweka hema. Bwana Yesu asifiwe. Iwe ni ya kuomboleza, iwe ni ya harusi, iwe ni ya jeshi, hema zote lazima iwe na sababu, lakini haidumu milele. Ndio maana hakuna hema ya mawe. Halo, hakuna hema ya mawe. Hema ni chandarua, kumaanisha sio permanent. Inakwambia inavunjwa, inaondolewa, sio permanent. Ndio maana hakujengagwi hema za mawe. Halo, hata wale wanaenda scout, wanaenda wanawekaga hema, wana camp. Ukienda camp mnaweka hema, mnakaa hapo, baadaye inapunjwa na inakunjwa, mnarudi kule mlitoka na mnaendelea na maisha. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Na kwa hivyo hema zile tumejenga lazima zivunjwe. Deuteronomy chapter number 1. Is this the best microphone you have? Hata wewe unaweza kuwa ni Deuteronomy chapter number 1 verse 1. These are the words Moses spoke to all Israelites in the wilderness east of the Jordan. That is in the Arabah opposite the Suph between Paran and Tophel, Laban. Tuendelee. It takes 11 days to go from Horeb to Kadesh Barnea by the Mount Seir road. In the 40th year, on the first day of the 11th month, Moses proclaimed to the Israelites all that the Lord had commanded him concerning them. And I want you to note in the 40th year. Pale mbele, rudi nyuma kidogo. It was to take 11 days. Nyuma. It takes 11 days to go from Horeb to Kadesh Barnea by the Mount Seir road. In the 40th year, on the first day of the 11th month, Moses proclaimed to the Israelites all that the Lord had commanded him concerning them. This was after he had defeated Sihon, king of the Amorites, who reigned in Heshbon, and Edrei, had defeated Og, king of Bashan, who reigned in Ashtaroth. East of the Jordan, in the territory of Moab, Moses began expound these laws, saying, The Lord our God said us at Horeb, you have stayed long enough at this mountain. Break camp and advance. Break camp and advance. Tell your neighbor, break camp and advance. Break camp and advance into the hill country of the Amorites. Go to all the neighboring peoples in the Arabah, in the mountains, in the western foothills, in the Negev and along the coast, to the land of the Canaanites and to Lebanon, as far as the great river, the Euphrates. See, I have given you this land. Go in and take possession of the land the Lord swore he would give to your fathers, to Abraham, Isaac, and Jacob, and their descendants after them. Wekena Kiswahili. Hiyo tu verse 7. Verse 6. Mumekaa katika mlima huu vya kutosha. Mumekaa katika mlima huu vya kutosha. Aha. Sijui kwa nini ya Kiswahili. Geukeni mshike safari. Haiongei kuhusu vizuri. Rudi kwa Kizungu. Sasa mvunje kambi yenu. Mumekaa hapa vya kutosha. Mumekaa hapa vya kutosha. Sasa mvunje kambi yenu, muendelee na safari. Mumekaa hapa vya kutosha, sasa mvunje kambi yenu, muendelee na safari. Hiyo ndio Kiswahili mzuri. Mvunje kambi yenu, muendelee na safari, muende kwenye nchi ya milima ya Waamori na maeneo ya nchi jirani katika Araba, kwenye mlima na mabonde huko Negevu na sehemu za pembeni ya bahari, mwende mpaka nchi ya Kanaani na nchi ya Lebanoni, mpaka kwenye ule mto mkubwa Furati. Nchi hii yote nimeiweka mbele yenu, basi muende kutoa nchi hiyo ambayo mimi Yawe niliapa kuwapa wazee wenu Abrahamu, Isaka, Yakobo na wazao wao. Bwana Yesu asifiwe. Walipotoka Misri, kuna pahali walikuwa wanaelekea, na kuna ahadi za Mungu hizi ambazo zimeandikwa hapa, ambazo walikuwa wazipokee, zile ambazo Mungu aliahidi Abrahamu, Isaka na Yakobo. Ndiposa alituma Musa awakomboe aweze kutimiza ahadi hizo. Lakini walipotoka huko walienda, rudi nyuma kidogo, walienda Wakajenga kambi. Bwana Yesu asifiwe. Walienda wakajenga kambi. Biblia inasema ilikuwa ichukue muda wa siku 8, lakini walipojenga kambi yao wakakaa hapo, wakasahau kuna pahali walikuwa wanaenda, na hiyo kambi ikawaletea comfort zone, ikawaingiza pahali ya kupumzika. Tazama, walikuwa wametoka Misri, pahali ambapo walikuwa wanafanya kazi ngumu, hakukuwa na kupumzika. Kwa hivyo walipojenga kambi wakaona hapa ni kama pahali pazuri kuliko Misri, na ni kweli, kule Misri kulikuwa shida, kulikuwa kazi ngumu. So walipojenga kambi wakasahau hata kama hapa walipo sio kama Misri, pahali walikuwa wanaenda ilikuwa ni nchi mzuri sana ya maziwa na asali. Wakajenga kambi, wakapumzika, wakasahau kuna pahali walikuwa wanaenda. Bwana Yesu asifiwe. Wakakaa katika kambi. Biblia inasema ilipofika mwaka wa 40, 40th year, Bwana Yesu asifiwe. Mwaka wa 40 Musa ndiyo alinenewa na Mungu, akawaambia, Mungu anasema mumekaa hapa vya kutosha. Lazima wakaambiwa mumekaa hapa vya kutosha. Tuendelee basi. Mumekaa hapa vya kutosha, sasa mvunje kambi yenu, muendelee na safari. Kitu ya kwanza waliambiwa ni wavunje kambi, kwa sababu hii kambi ndio ilikuwa inawaletea comfort zone. Hii kambi yao ndio ilikuwa inawaonyesha ni kama wamefika. Hii kambi ndio ilikuwa inawazuia kuendelea mbele. Kwa hivyo wakaambiwa, Musa akawaambia watu, Mungu anasema mvunje kambi. Ambia jirani yako, Mungu anasema uvunje kambi. Mungu anasema uvunje kambi, kwa sababu usipovunja hiyo kambi yako hautaweza kuendelea. Wakaambiwa break the camp and advance. Vunja kambi na uendelee. Hauwezi kaa hapo tena, umekaa vya kutosha hapo. Hiyo status umekaa muda wa kutosha. Sasa vunja kambi uendelee. Wakaambiwa bomoeni hiyo kambi yenu, vunja hiyo kambi, muibomoe na muendelee. Bado hamujafika, bado haujafika. Lazima uvunje kambi na uendelee. Yesu asifiwe. Haujafika. Kuna pahali unajua shetani ni wa kuzuia ahadi za Mungu, na kwa hivyo akawaona, akawafanya wapumzike, akawafanya waone ni kama wamefika, akawafanya waone shida imekwisha, ni kama wamefika. Lakini Mungu akawaambia, mimi sikuwa nawaleta hapa, sikuwa nawaleta hapa. Hii ni kambi mumejenga, na sio mimi nilisema mujenge. Hii ni kambi mulijenga mukakaa hapa. Vunjeni kambi. Bwana Yesu asifiwe. Break this camp and advance. Kwa hivyo inakwambia kambi ilikuwa inawazuia to advance. Kambi ilikuwa wasiendelee. Kambi ilikuwa inawazuia wasiendelee. Kambi ilikuwa inazuia safari. Na kambi lazima mvunje, muende kwenye nchi ya milima ya Waamori, muende mvuke mpaka kwenye ule mto mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kule ambapo niliambia Abrahamu, sio huku. Kule ambapo niliongea na Isaka, sio hapa. Kule niliambia Yakobo, sio hapa. Kule niliambia Abrahamu nitapea kizazi chake, sio hapa. Vunjeni kambi. Bwana Yesu asifiwe. Vunjeni kambi. Wanataka uelewe, unaweza jiweka kwa kambi wewe mwenyewe, na pia unaweza wekwa na watu kwa kambi. Hawa walikuwa wamejiweka, wakaambiwa break the camp. Bwana Yesu asifiwe. Unajua walipovunja kambi, kumaanisha comfort zone imeondoka. Comfort zone imeondoka. Hakuna vile wangekaa hapo, kwa sababu jua imeanza kuwachoma, mvua itawanyeshea. Kwa hivyo walipovunja kambi, starehe ikaisha, wakaendelea na safari. Kwa hivyo inakwambia ukivunja kambi, waka take action moving forward to take the promises. Bwana Yesu asifiwe. I don't know I'm speaking to someone, but I'm sent to someone. Mtu ambaye amekaa hali moja tu, mtu ambaye anakaa tu hapo, yeye amekaa hapo tu, wewe ndiye nimetumwa kwako, uvunje kambi na uendelee. Bwana asifiwe sana. Uvunje kambi na uendelee. Joshua chapter number 1. Leo tunavunja hizo kambi. Joshua chapter number 1 verse 1 haraka. Wakati Musa alipokufa, kukawa na shida kubwa sana. After the death of Moses, the servant of the Lord, the Lord said to Joshua, son of Nun, Moses 8, Moses, my servant, is dead. Now then, you and all these people get ready to cross the Jordan River into the land I'm about to give to them, to the Israelites. Unaona, I will give you every place where you set your foot as I promised Moses. Musa alipokufa, wana wa Israeli waliomboleza Musa kwa sababu huyo ndiye kiongozi ule walikuwa wanajua kutoka huko Misri mpaka hapo amefika. Hawakuwa wanajua kiongozi mwingine, na wakaomboleza Musa, wakaweka kambi ya maombolezo. Lakini kumbuka, hata kambi ya maombolezi, maombolezo ikiisha inastahili ivunjwe. Lakini hawa hawakuvunja hiyo kambi hata baada ya kuzika Musa, maana Musa alizikwa na Mungu. Waliendelea kuomboleza, waliendelea kulia, wakawa watu wamechanganyikiwa, hajui mbele wala nyuma. Hapo ndipo Mungu akamwambia Musa, lazima muendelee. Hii kambi ya maombolezi lazima ivunjwe na muendelee, hata kama Musa amekufa, mimi Mungu sijakufa, ahadi zangu hazijakufa. Lazima uchukue hao watu, lazima mvunje hii kambi ya kulia, lazima mvunje hii kambi ya kuomboleza na muendelee na safari. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kambi unastahili kukaa, iwe ni ya kuomboleza, lazima uvunje hiyo kambi. Iwe ni ya kulia, lazima uvunje hiyo kambi na uendelee na safari, uendelee. Wakaambiwa hapa hamutakaa, hamutakaa hapa mkilia, hamutakaa hapa mkilia Mkiulizana kutaendelea namna gani? Unajua hofu yao kubwa, kutaendelea namna gani?
Nikimaliza mimi na Baba maneno, najua hawapendi. Bwana Yesu asifiwe.
Mungu akawaambia, lazima muache kulia, lazima mvunje hii kambi, lazima muendelee na safari. Wacha nikwambie, kambi haiwezi kuruhusu kuendelea. Kambi haiwezi kuruhusu uendelee usipoivunja. Lazima uivunje kama utaendelea. Iwe imeletwa na kifo, lazima uivunje na uendelee na safari. Iwe nani amekufa, lazima uivunje uendelee na safari. Iwe ni bwana ya yako amekuacha, iwe ni ya divorce, lazima uivunje na uendelee na safari. Kambi lazima zivunjwe. Kambi lazima zivunjwe. Kukaa kwa kambi hakukusaidii, kulilia kwa kambi hakukusaidii, kuomboleza ndani ya kambi hakukusaidii, kulaumu watu ndani ya kambi hakukusaidii, kuteteza watu ndani ya kambi hakukusaidii. Kile ambacho kitakusaidia ni kuvunja hiyo kambi na kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuvunja. Hata ukikaa hapo ujihurumie, haitakusaidia.
Wacha tuone wengine. Joshua, Judges chapter number 6. Judges 6, 12, 16. 6, 12, 16. 12. Weke na Kiswahili.
Malaika wa Yahwe akamtokea akamwambia, ni Gideoni, Yahwe yuko pamoja nawe ewe shujaa. Huyo mtu ameitwa shujaa, lakini yeye hajui ni shujaa kwa sababu alikuwa katika kambi ambayo tutaisikia. Gideon akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Yahwe yuko pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Huyu ni shujaa. Mungu, malaika amemuita shujaa, na akamwambia Bwana wangu, akamwambia Bwana yuko pamoja na wewe. Naye anauliza kama Bwana Mungu ako pamoja nasi, mbona haya yote mambo yametupata? Shujaa akiwa kwa kambi anaongea namna hivi. Yako wapi matendo yake?
Ya ajabu ambayo wazee wetu walituelezea wakisema, Yawe ndiye aliyetutoa katika nchi ya Misri, lakini sasa Yawe ametutupilia na kututia katika mikono ya Wamidiani. Yawe akamgeukia akamwambia, kwenda kwa uwezo unaokuwa nao, maana ni shujaa, uikomboe Israeli kutoka Wamidiani. Ni mimi ninayekutuma. Lakini kwa sababu alikuwa katika kambi, Gideon akamjibu, tafadhali Bwana, nitaweza namna gani kuikomboa Israeli? Ukoo wangu ndio wa bure zaidi katika kabila la Manase. Hiyo ndio kabila alikuwa kujiona yeye ametoka ukoo wa bure katika kabila la Manase, na mimi mwenyewe ni mdogo kabisa katika jamaa yetu, na mimi ambaye unatuma katika familia yetu, mimi ndiye mdogo sana. Kambi ya kujidharau kabisa. Yawe akamwambia, nitakuwa pamoja nawe, nawe utawaangamiza Wamidiani sawa vile wangekuwa mtu mmoja. Wakati shetani amekuweka katika kambi, huwezi ona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata Mungu akiongea huwezi ona Mungu. Hata ukihubiriwa namna gani huwezi ona Mungu, kwa sababu kambi inakuzuia. Huyu kijana alikuwa shujaa. Wana wa Israeli waliteswa na Wamidiani akiwa hapo. Hata ikawa yeye ni shujaa, wana wa Israeli walikuwa na shida akiwa hapo. Mungu akatumana Gideoni aambiwe, ewe shujaa, ninakutuma uwakomboe wana Israeli. Yeye anauliza Mungu, mambo haya yanatupata namna gani kama ni Yahwe? Hii mambo yanatukumba kwa nini? Akaambiwa, wewe ndiye utawaokoa wana wa Israeli kutokana hii mambo unaongea, kwa sababu wewe ni shujaa. Lakini tazama shujaa ambaye alikuwa kambi ya kujidharau, anasema ukoo wetu ni ukoo ule bure sana katika ukoo wa Manase. Ukoo wetu ni ukoo bure sana. Ukoo wangu ndio wa bure zaidi katika kabila la Manase. Tukitoka kwa ukoo, katika familia yetu, mimi ndiye mdogo sana, mimi ndiye mnyonge sana. Kuna watu wakubwa, mimi ndiye mnyonge sana. Akaambiwa, toka katika hii kambi, nenda ukawakomboe wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Kambi ya kujidharau, kambi ya kujiona mtu duni, kambi ya kujiona mimi ni bure, mimi sina uwezo, mimi ni kitu duni, mimi ni mjane, mimi ni single mother, mimi sina baba, mimi sina mama, sina watu wa kunisaidia. Hiyo ni kambi utakucha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni kambi utakuja kama utaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio inakuzuia kuendelea. Hiyo ndio ilizuia Gideon. Watu wa Israeli wanateswa akiwa hapo, kwa sababu alikuwa katika kambi. Kambi. I am nothing. Mimi ukoo wangu ndio wa bure. Ukoo wangu ndio wa bure. Ukoo wetu hakuna mtu amesoma. Ukoo wetu nani atatoka kutusaidia? Ukoo wetu Haujulikani, ukoo wetu hauna mtu, hata mimi ndiye mdogo sana, mimi unatuma.